Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari Jumapili ya 17 ya mwaka C. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 20 mpaka 32. Na somo la pili linatoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya pili mstari wa 12 mpaka 14. Na Injili ni ya Luka sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya 13. Nikuombe utafute muda wa kutosha usome somo la kwanza ambalo ndio nitaanza nalo katika tafakari yangu, yaani Mwanzo 18:20 mpaka 32. Katika somo hili ni kwamba Mungu anakuwa na mazungumzano pamoja na mtumishi wake Ibrahimu. Baada ya Bwana kusema kwamba kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana. Hivyo Mungu anasema atashuka ili aone yale watu wa Sodoma wanayoyatenda. Je, ni kweli ama si kweli? Na kama basi ni kweli, achukue hatua ya kuwapa adhabu. Na hii ni kutokana na kwamba Sodoma walikuwa wanatenda maovu mengi sana, labda maovu pengine kama yetu sasa hivi katika ulimwengu wa leo. Sasa baada ya Ibrahimu ambaye alikuwa ni mtu mwenye haki kuona kwamba Mungu kwa hali anayoiona anaweza akawapa adhabu, akaiangamiza Sodoma, akaamua kumsihi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, je, katika Sodoma ikitokea wakawepo watu wenye haki 50, utaiangamiza hii Sodoma? Basi Mungu anasema kama 50 watapatikana, sitaiangamiza. Ibrahimu anashusha ile namba, anakuja 45. Anamsihi tena Mungu. Mungu anasema wakipatikana 45 sitaiangamiza. Na baada ya hapo Ibrahimu anashuka namba inakuwa 40, mwisho 30, 20 mpaka wanafika watu 10. Na kweli Mungu akasema bado hata wakipatikana 10 wenye haki sitaiangamiza. Na kweli Mungu kwa huruma yake kuu hakuiangamiza Sodoma. Akawa basi awe masamehe. Sasa tunajifunza nini hapa? Kwangu mimi ni mambo mawili. Cha kwanza, nguvu ya maombi. Katika maisha yetu tunaposali katika sala zetu za kila siku, tunapomtolea Mwenyezi Mungu maombi yetu, inabidi tuwe watu wa imani kwamba Mungu tunayemwelekeza sala zetu anazisikiliza na atatupatia kile tunachomuomba. Ibrahimu hapa alikuwa na imani kwamba Mungu anasikiliza sala zake, Mungu anasikiliza maombi yake, na kweli akaendelea kumsihi Mungu na Mungu mwishowe akagairi. Lakini kitu cha pili tunachojifunza ni uvumilivu. Ibrahimu naona alivyokuwa na msihi Mungu, anaanza namba ya juu kabisa, 50, 45, 40, 30, 20 mpaka 10. Alikuwa ni mtu mwenye uvumilivu. Je, wewe na mimi tu wavumilivu kiasi gani? Lakini somo la Injili kutoka Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 13 bado unaongelea dhana hiyo ya kusali. Tusikilize somo hili la Injili. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumuyaye. Na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Akamwambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule mdani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia kwamba ijapokuwa aondoke ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Neno la Bwana. Ndugu zangu, Injili ya leo inatupa mafundisho ya Yesu kuhusu maombi au kuhusu sala. Kwanza, sala ni nini? Sala ni mawasiliano au mazungumzo yanayokuwepo kati ya mwanadamu na muumba wake. Tunaposali tunaelekeza sala zetu kwa Mwenyezi Mungu. Inaweza yakawa maombi, inaweza zikawa shukurani na kadhalika. Kumbe Mungu yuko upande mmoja na sisi tupo upande mwingine. Na Mungu tunaposali anasikiliza sala zetu. Na vile vile tukumbuke kwamba tunaposali kama ni maombi, Mungu yeye ndiye anajua atatupa majibu gani na kwa wakati gani. Ndiyo maana tunaalikwa mimi na wewe, tunaposali tujitahidi tuwe watu wa kutokata tamaa, tufuata mfano wa somo la kwanza wa Ibrahimu. Na sasa wanafunzi wa Yesu wanamwona Yesu anasali, na namna yake ya kusali na wavutia wafuasi wake wavutiwe kutaka kusali kama yeye. Yesu anasali vizuri. Yesu katika kusali anaungana na Baba yake, na hivyo wanafunzi wake waliokuwa wanaona wanavutiwa, wanasema na sisi utufundishe kusali, tuweze kusali kama wewe. Ndiyo maana kuna methali moja inayosema kwamba mchuzi mtamu huvuta viti vikauzunguka. Ni kwa sababu ya utamu wake watu wanavuta viti wanauzunguka waweze kufurahia mchuzi huo. Yesu alisali vizuri, mitume wake wakafurahia, wakataka wasali kama yeye. Kumbe basi mfano wa Yesu unawafanya wafuasi wake wapende kujua siri ya namna ya kusali kama yeye. Yesu anawafundisha kumwita Mungu Baba na kuamini kuwa kama Baba anawatunza wanawe, vivyo hivyo ndivyo Mungu atakavyowatunza. Na Yesu tumesikia anaanza kuwafundisha sala ya Baba yetu uliye mbinguni, sala ambayo tunaisali mara nyingi, labda kuliko sala zote pengine. Anawafundisha hiyo sala. Mungu sio baba tu, ni wazi, bali pia ni rafiki ambaye hujali kusumbuliwa hata kama ni usiku wa manane. Tumesikia mfano wa yule mtu ana rafiki yake, rafiki yake anapata mgeni, anamjia usiku kumwomba amsaidie chakula. Ni wazi hata sisi kati yetu katika familia zetu tusingependa kusumbuliwa, na bila shaka tukisikia jamaa yako anakuja usiku, maana yake kuna shida kubwa. Lakini yule rafiki yake anaamka, anampa anachohitaji, chakula. Mungu hata usali kwa masaa 24, yupo tayari kusikiliza maombi yako, yupo tayari kusikiliza shukrani zako. Mbele ya Mungu hakuna muda. Tuitumie nafasi tunayopata kumpelekea Mwenyezi Mungu maombi yetu na sala zetu. Na zawadi kubwa tuliyohakikishiwa katika sala ni Roho Mtakatifu anayetuongoza katika njia za Mungu na za mwenyewe. Kumbe unaona ndugu zangu, sala au maombi ni vitu vya muhimu sana. Ndiyo maana mnaona tangu tukiwa watoto, Tangu tulipokuwa tunafundishwa imani na hasa tulipokuwa tulifundishwa namna ya kusali. Sasa labda kwa muda mfupi tu tutafakari changamoto gani tunakumbana nazo kwa wakati huu kuhusiana na sala. Ya kwanza, changamoto ninayoiona ni kukata tamaa. Kuna watu ambao wakisali maombi yake yasipojibiwa anakata tamaa. Narudia kusema kwamba Mungu ana muda wake wa kujibu maombi yetu, anajua ni lini, anajua ni wakati gani. Na hata pengine Mungu unaweza ukaomba upate kitu hiki, akaona labda akikufaa akakupatia kitu kingine. Kwa tu watu wavumilivu. Lakini changamoto ya pili ni kutokuwa na uvumilivu ambayo nimeiongelea, tu wavumilivu. Tukiwa wavumilivu Mungu atatusaidia na kusikiza maombi yetu. Lakini changamoto ya tatu ni mtu kutokuona wajibu wa kusali. Nadhani hii ndio labda ningelianza nayo. Hebu jiulize wewe ambaye unatazama tafakari hii au unasikiliza tafakari hii, unasali kwa kiasi gani? Maana kusali kuna namna nyingi. Kwa mazingira yetu kuna kusali Jumapili, kuna kusali kwenye jumuiya. Jumapili ni kwa kiasi gani unakuja kanisani? Na pia hata kama unakuja kanisani, kuna watu wanakuja kanisani wanasinzia. Watu wanakuja kanisani basi inakuwa kama ni kitu cha kijamii. Jumuiani tena hapo ndio hali yetu ni mbaya. Watu hatuendi jumuiani kusali, ndio ukweli. Lakini kuna sala za nyumbani, na hapa nitumie muda kidogo. Kwenye familia yako ni kwa kiasi gani unasali? Hatuoni wajibu. Unakuta ni baba akatoka kazini saa 10, anapitia labda kwenye grocery, anapata kinywaji, anarudi nyumbani saa 4 za usiku. Umelewa, utaweza kukaa na mke wako na watoto msali pamoja? Ni vigumu sana. Lakini hata anaweza akawa mama kutoka kazini saa 10, 11, akapita saluni, akafika nyumbani saa 12, akaanza kupika na nini, chakula kinaiva, watu wanakula, wanalala. Hali hiyo si nzuri. Na tukae tukijua kuna faida hasa mbili kubwa ambazo mtu anazipata kwa kusali. Ya kwanza, ukisali ni faida kwa sababu una mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, hasa kwa wale wenye familia, unaposali unamwambukiza mtoto wako kusali. Majuzi hapa nilikutana na baba mmoja akaona anashirikisha, anasema ana kijana wake anasoma darasa la 3, ila mara kwa mara huyo kijana anasali na anaongoza sala pale nyumbani. Lakini kitu kilichomgusa ni majuzi hapa kusikia mtoto wake anasali chumbani mwake, anasema kwamba Mwenyezi Mungu, na kuomba uwatunze wazazi wangu, uwape afya njema, na mimi nikue nipate kazi, alafu nije niwatunze kama wao walivyonitunza. Yule baba aliniambia, niliposikia sala hiyo nilitoa machozi. Nikamuuliza kwa nini? Akasema hiyo ndiyo sala aliyoisali akiwa mdogo, ili Mungu amjalie na yeye akue awe na hali nzuri ya watunze wazazi wake. Na anasema mama yake ni waza alifariki kabla ndipo anaanza maisha, lakini baba yake anasema alifariki baada ya yeye kupata kazi, kufanya biashara, na amemtunza mpaka akafariki vizuri. Unaona, mtoto amejifunza kusali hivyo kwa sababu aliona kitu hicho kutoka kwa wazazi. Lakini kitu cha pili, unaona watoto walivyofundishwa vizuri wanavyoweza kuongoza sala nyumbani. Lakini na mfano mwingine, shakutana na mama mmoja ananiambia kwamba wao na familia yake na mume wake na watoto wakianza mwaka mpya huwa kila mtu anaandika maombi yake kwenye karatasi, yote wanaweka kwenye bahasha, halafu wanasali juu ya bahasha hiyo. Halafu kila baada ya mwezi kama mmoja bahasha wanaileta mbele yao, wanasali, na mwisho wa mwaka wanafanya tathmini, maombi tuliyoyatoa, je, Mwenyezi Mungu amejibu maombi kadhaa au hapana? Kwa unaona uvumilivu katika kusali, kuona wajibu, tuone wajibu wa kusali. Lakini kitu kingine, changamoto nyingine ni watu kusali kwa vipindi au kwa matukio. Matukio mfano, mtu anakutana msibani na pale padre anakuja kusalisha misa, basi inakuwa basi ndiye anapata nafasi ya kusali kwa sababu hana namna, atatoka pale msibani. Au mtu ni kwa kipindi anapopata shida ndio anaposali sana. Shida yake ikishatatuliwa anaacha kusali. Au akisali kwa anaendelea kusali, Baada ya muda akaona kwamba basi sala zake Mwenyezi Mungu kama hazisikilizi, anaacha kusali. Kuna watu ambao hawasali kabisa. Nimeongelea kuhusu swala la matukio. Mtu labda anasali Pasaka, Krismasi na mwaka mpya, lakini wengine wanasema mambo yangu yanaenda vizuri, hakuna haja ya kusali. Tutimize wajibu wetu kusali. Lakini kuna kitu kingine ambacho nakiona kwangu ni changamoto, ambayo ni changamoto ya tano, ni kukimbiza sala. Na hasa tunapokuwa tunasali kwa mfano kwenye jumuiya Rozari, tunakimbia tunasali sana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike, kwa spidi kubwa sana. Hata ukiwa unasali rozari, si lazima umalize mafungu yote matano. Hata ukisali mafungu mawili, Mungu anasikiliza sala yako. Sala kwamba inasikilizwa au ubora wa sala hautokani na muda gani umesali, bali unapokuwa umesali umeweka imani yako na fikra zako na moyo wako wote katika sala kwa kiasi gani. Unaweza kuwa unasali, unatumia lisali zima, lakini unasali unageuka huku unageuka huku, au unafikiria kitu kingine. Hiyo sio sala. Na ndiyo maana Mathayo sura ya 6 mstari wa 6 Bwana Yesu anatufundisha kwamba tusali kwa kupayuka payuka. Sasa mimi naweza nikatoa ushauri basi, unapotaka kusali vizuri, cha kwanza tafuta muda ulio mzuri. Kuna muda ambao ni mbaya, labda muda ambapo umechoka, muda ambapo labda ni watu wako mitaani wanapiga makelele. Tafuta muda ambao ni mzuri usali. Lakini cha pili, tafuta mara ambapo ni pazuri kusali. Kuna watu ambao unakuta kwenye nyumba yake ametenga chumba kwa ajili ya kusali. Mazingira yanasema kitu. Jumapili nenda kusali kanisani. Au hata kama si Jumapili, kuna makanisa ambayo hata katikati ya wiki yanakuwa wazi, tafuta muda usali. Kuna mahali makanisa ambapo unakuta kuna Yesu kwenye kwa Ekaristi Takatifu amewekwa kwenye kionesho pale altareni, watu wanaabudu, nenda ukasali. Tafuta muda mzuri na mahali, lakini jipangie utaratibu kwamba ni sali. Lakini la mwisho kwa kumalizia, watu wengi mnatengeneza magrupu au makundi ya mawasiliano, makundi ya familia, ya makundi ya watu waliosoma shule fulani, makundi ya wafanyakazi katika sehemu fulani, taasisi fulani. Hivi kwa nini usifikirie kujenga kundi au mtandao, kuwa na mtandao wa kusali? Kuna watu mimi nawafahamu ambao wana mtandao au wa kusali. Wanaweza wakaweka kama siku nzima ya kusali. Wanasema wewe utakuwa unasali kwa sala hili, ukimaliza huyu anaunga, huyu anaunga. Kwa hiyo wanakuwa na mawasiliano na Mungu kwa masaa kadhaa. Au kumwambia ndugu yako niombee. Kuna watu unakuta ni wazee kwa mfano, wametulia wanasali sana. Ninawafahamu. Mwambie, nenda mwambie padre niombee. Na mimi naweza nikakwambia niombee. Tukumbukane. Kama tunaambiana ni tukumbukane, tunasaidiana katika mambo ya kawaida ya kijamii, ya kifamilia. Kwa nini tusikumbukane katika sala? Tusali na tunamwomba Mungu atuzidishie moyo wa sala. Na Mungu tunakuomba daima tunapokuletea maombi yetu, mapenzi yako yatimizwe na si mapenzi yetu. Nikutakie siku njema ya neema na baraka. Uniombee katika maombi yako na mimi nakuombea. Nakukumbusha kusubscribe, kushare na kulike. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kushukia na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.